Hivi ndivyo maiti zinavyotumika kusafirishia madawa ya kulevya. Ili kufahamu ni vipi zinatumika, ungana nami Salma Hamim. Mtindo wa maiti kutumika kama kifungashio cha madawa ya kulevya umeibuka upya. Chanzo kimekiambia kikosi kazi cha Operation Fichua Maovu OFM cha Global Publishers. Mbinu hii ya kutumia maiti kusafirishia madawa ya kulevya sasa kutoka nchi za ng'ambo kuja nchini ilitumika sana siku za nyuma na kuonekana kudhibitiwa kwa kiasi fulani, lakini sasa baadhi ya wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wameona ni njia salama zaidi kuliko mtu kubeba ama kumeza. Chanzo kimeeleza kuwa wagonjwa wanaosafirishwa kwenda kwenye matibabu nje ya nchi huku wakiwa na matumaini madogo ya kupona, siku hizi wamekuwa dili kwa wazee wa unga. Mtandao wa mawakala wa biashara hiyo haramu waliotapakaa duniani kwa kushirikiana na wenzao wa Tanzania wanadaiwa kufanya mawasiliano juu ya baadhi ya wagonjwa wenye sifa za kutokupona wanaosafirishwa nje ya nchi kimatibabu, hivyo na kufanikisha mpango wa kusafirisha maiti kutoka ughaibuni kuja Bongo. Kwa siri au wakati mwingine kwa kushirikiana na ndugu wa marehemu, maiti hiyo hujazwa mzigo wa madawa ya kulevya tayari kwa ajili ya safari. Ukijiuliza vipi kuhusu ukaguzi katika viwanja vya ndege ambapo mwili huo utasafirishwa usifanikishe kunaswa kwao, majibu yake ni haya. Mtandao wao ni mkubwa. Kwa mfano, kama maiti inatoka nchini India, mawakala wa huko wana watu ambao kwenye uwanja wa ndege ambao watawasaidia kupitisha maiti hiyo bila kugunduliwa. Wale wa India wakimaliza kazi yao, wanawasiliana na wenzao wa Dar es Salaam na kuwaambia waandae mchongo. Mawakala wa huko nao wana maofisa wao uwanja wa ndege ambao watashirikiana nao kufanikisha kuutoa mwili bila kukamatwa. Mara nyingi linapotokea tatizo la maiti kuahirisha safari, mara nyingi kutokana na timu ya kufanikisha zoezi kutokamilika. Kwa mfano, kama uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, maiti ilitakiwa kufika kesho kutwa na ikatokea ile timu ya maofisa wa uwanja wa ndege yenye jukumu la kusaidia kutoa mzigo imebadilishwa zamu ya kuingia kazini. Wale mawakala wa kule nao wanaahirisha safari kusubiri timu ikamilike. Hivyo ndivyo mchezo unavyofanywa. Mtoa habari wetu ambaye amedai kushiriki mara nyingi katika madili ya aina hii anavyowaeleza OF na kutaka serikali na hasa mamlaka kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya DCEA inayoongozwa na Kamishna Rogers Sianga ifanyie kazi. Usikose kuungana nasi wiki ijayo ili kujua zaidi jinsi mchezo wa maiti kutumika kusafirisha madawa ya kulevya unavyofanywa. Mimi naitwa Salma Hamim, Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu, zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.